Naam, nakusalimia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Mlimani Morogoro. Mimi rafiki yako Pastor Philipo Rwendera Gregory wa kanisa la GAC Dar es Salaam Chanika Mwisho. Niko hapa ili niseme na wewe neno la Mungu lilo hai. Yesu alisema hatutoishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Leo wakati nikiwa kwenye maombi, nimesikia Bwana ananiambia njia nzuri ya kusamehewa dhambi zako wewe unayenisikia ni wewe kusamehe. Ikiwa na maana usiposamehe hata Mungu hawezi kukusamehe. Yesu siku moja alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, akawaambia, msalipo sali hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Katika ile sala kuna kipengele anasema, utusamehe dhambi zetu au makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa nataka nikusomee ile andiko kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuyaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Maana yake na sisi tunawasamehe wale waliotukosea. Sasa kuna watu wanamkosea Mungu, wanaomba rehema na toba, wanadhani wamesamehewa, lakini wao walikosewa na ndugu zao na marafiki na wake zao na wachumba zao na kaka zao na dada zao, kivyovyote vile, lakini yule mtu ameshindwa kumsamehe huyo aliyemkosea. Sasa ukishindwa kusamehe, ujue wazi kwamba hata wewe kusamehewa ni ngumu, kwa sababu ni Biblia, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa siku moja wakati Yesu anafundisha, walimfuata wanafunzi wake. Aliyemfuata tena alikuwa ni Petro. Akamuuliza, Mwalimu, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Yesu akasema 7 mara 70. Hiyo 7 mara 70 ni kwa siku moja tu. Maana yake asubuhi unasamehe mpaka jioni huwe imefika mara 790, mara 490, ambayo ukihesabu hiyo ni mara nyingi sana. Petro anafundishwa na Yesu, anasema samehe 7 mara 70. Sasa wewe umekosewa mara moja, miaka imeenda, siku zimepita, umembeba mtu ndani ya moyo wako, hutaki kumwachilia huyo mtu. Uwe na uhakika kwamba anayechelewa sio yule aliyekukosea, ni wewe uliyekosewa. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ambayo yaja kwa ajili yake, lakini ole wake na yule akwazikaye. Bwana amenituma nikwambie, kama kuna mtu ambaye alikukosea, msamehe, mtoe moyoni, utajikwamisha. Mtume Paulo anafundisha fundisho fulani kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 nadhani. Ngoja nikusomee ndugu yangu. Hili ni jambo la muhimu kwa sababu watu wengi hawana mioyo ya kusamehe. Watu wengi hawana mioyo ya kusamehe. Wanashikilia mambo, hawataki kuachilia. Kwa mtu anasema kwa alionifanyia siwezi kumwacha. Angalia Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 26. Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kuna watu jua limekucha mara nyingi, miaka mingi, miezi mingi, wiki nyingi, siku nyingi, bado na uchungu, umeshikilia vitu vya nyuma. My friend, nataka nikwambie hakuna anayeishi kwa ajili ya jana. Hakuna anayeweza kurudi jana aishi jana. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema jua lisichwe. Sasa wewe umeishi miaka yote, umemshikilia huyo ndugu yako, umemshikilia huyo mume wako, umemshikilia huyo mke wako, aliniumiza. Wewe unamuumiza Mungu kwa mangapi? Kama Bwana angesimama akahesabu maovu yetu, nani ambaye angesimama? Sasa kama huwezi kusamehe, uwe na uhakika, uwe na uhakika kwamba hata Mungu hawezi kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikilize vizuri. Bwana amenituma, najua kwamba kuna moyo wa mtu mmoja Mungu anataka utengeneze. Kwa sababu usiposamehe, maana yake yule mtu aliyekukosea unamuweka ndani ya moyo wako, unatembea naye, unalala naye, unakula naye, unaomba naye. Ndio maana watu wengi wana uchungu, kwa Kwa sababu kutokusamehe kunatengeneza uchungu ndani ya mioyo. Wakati mwingine mnaweza mkaa kwenye maombi, mtu analia, ukadhani huyo mtu amejazwa nguvu za Mungu, kumbe ni uchungu wa kutokusamehe. Samehe leo. Ndio maana Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno, nisije nikamtenda Mungu dhambi. Kwa sababu Daudi alijua unapoomba mbele za Mungu, cha kwanza anaingia ndani ya moyo, anaangalia moyoni mwako kuna nini, kuna nini ndani ya moyo. Ndio maana Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Unaomba wakati umemshikilia mtu na unaomba upate majibu, unadhani Mungu asikii? Mungu anasikia bwana. Shida ni kwamba hujataka kumwachilia huyo aliyekukosea. Mungu anaposhuka, cha kwanza anaangalia ndani ya moyo wako umeweka nini. Sasa anaposhuka anakuta umemweka mtu aliyekukosea mwaka jana, anakuta umemweka mtu aliyekukosea mwaka juzi, anakuta umemweka mtu ambaye amekukosea miezi kadhaa iliyopita, miaka kadhaa iliyopita. Unatembea naye na ni Mkristo, umeokoka, na inafika sehemu unasema mimi kwa kweli sintamsamehe mpaka nakufa na kwenye kaburi langu asifike. Hayo sio maneno ya watu ambao wameokoka. Unapokuwa umeokoka, lazima uwe na moyo wa kustahimili, lazima uwe na moyo wa kusamehe. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Bwana. Moyo safi ni upi? Ni moyo ambao umebeba moyo wa msamaha, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia. Kusamehe mpendwa, kunaendana na kusahau. Wewe ukasema nimesamehe wakati hujasahau. Unamwambia mtu nimekusamehe, lakini sitaki tusalimiane. Na kuagiza leo kama mtumishi wa Bwana aliye hai, kama kuna mtu alikuwa amekukosea, mpigie simu, tumia hata message, mwambie rafiki yangu, mwambie ndugu yangu, mwambie kaka yangu, dada yangu, nimekusamehe, sina neno juu yako. Utampimaje kwamba huyu mtu kumpenda Mungu kumo ndani mwake na Roho Mtakatifu yuko pamoja naye? Ni pamoja na kuwa na moyo wa msamaha. My friend, nikusisitize tena, usisahau haya ya kwamba usiposamehe hata wewe kusamehewa ni ngumu. Samehe leo ili usamehewe. Unajua, wakati naomba Mungu akanipa ufunuo akaniambia, ndio maana mtu anaweza akaitubia dhambi na ikamrudia mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu unakuta hajasamehe. Samehe leo. Usiposamehe maana yake unaitengeneza dhambi ambayo inakuzinga, inakuzonga kwa haraka, inakushika kwa haraka, unaitengeneza iwe ni sehemu ya maisha yako. Unatubu leo, unaenda mwezi, yanarudi tena. Unatubu kesho, unaenda mwezi, yanarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokusamehe. Bwana ameniagiza nikwambie samehe. Hata kama uliumizwa samehe. Maana Mungu tunamuumiza sana. Na wewe unavyozungumza umeshamuumiza Mungu. Lakini Mungu amekusamehe. Kwa nini usisamehe? Kuna ugumu gani wa kutokusamehe? Samehe leo. Watu wengi wanapata pressure, BP. Wanapata magonjwa ya mioyo kwa sababu ya kutokusamehe. Ukiweka vitu moyoni kwa muda mrefu, moyo wa mwanadamu haujaumbwa ili utunze watu, umeumbwa ili umwabudu Bwana. Ndio maana Biblia inasema moyo wangu wa kutukuza, moyo wangu, moyo upo ili umtukuze Bwana. Na kisayansi moyo ni kwa ajili ya kusukuma damu tu, sio kwa ajili ya kubeba watu. Kisayansi ni kwa ajili ya kusukuma damu, lakini kiroho moyo unakukutanisha na Mungu. Ndio maana Biblia inasema heri wenye moyo safi. Unahitaji moyo safi, mwana wa Mungu. Mwambie Bwana, nipe moyo safi, moyo wa nyama. Hata unapolisikia hili neno likubadilishe kwa jina la Yesu. Ninakuombea hata kama ulikuwa na moyo mgumu wa kusamehe, ninakuombea siku ya leo Bwana akusaidie upate kusamehe katika jina la Yesu. Usamehe waliokukosea, usamehe waliokutesa, usamehe waliokufanyia mabaya, usamehe waliokusema vibaya, usamehe waliokudhulumu, usamehe waliokuacha, usamehe waliokutapeli. Samehe leo kwa jina la Yesu. Na kuamuru usamehe wewe mwanamke unayenisikia, wewe mwanaume unayenisikia, wewe kijana unayenisikia, ninakuamuru leo kwa jina la Yesu, usamehe, samehe wote waliokukosea, usibakize hata mmoja. Tangaza msamaha, tangaza kwamba nimewasamehe, hata kama hawataki watumie message tu, hata kama hawataki wapigie simu tu, lakini Mungu ajue. Na kweli utakapofanya hivyo utaanza kuona breakthrough, utaanza kuona mpenyo, utaanza kuona kufunguliwa, utaanza kuona vitu vinafunguka, utaanza kuona nuru mbele yako. Samehe leo.
Umechelewa kusamehe, na kuombea katika jina la Yesu. Bwana akusaidie upate kusamehe. Nirudie tena kwa mara ya mwisho, ili usamehewe na Mungu lazima na wewe usamehe wanaokukosea. Samehe kwanza wanaokukosea na Mungu atakusamehe. God bless you. My name is Pastor Philipo Redera Gregory. You can subscribe my YouTube channel there. In the mighty name of Jesus Christ, be blessed. Amen.